Kinara wa CORD Raila Odinga amemwandikia barua Rais Uhuru Kenyatta kutaka mazungumzo ya kuifanyia marekebisho tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Raila ametoa wito huo huku chama cha TNA kikitangaza maandamano sambamba na CORD, ila yao ni kupinga njia ambayo CORD inataka kuibandua IEBC. Katibu wa TNA Onyango Oloo anasema njia za kisheria zinafaa kufuatwa kuibandua IEBC.
Mdahalo wa kuwabandua makamishna wa tume ya IEBC unazidi kuchacha, CORD ikitoa masharti mapya kuhusu maandamano wanayonuia kufanya kila Jumatatu. Raila Odinga amedai kuwa amemwandikia barua Rais Uhuru Kenyatta kwamba wako radhi kufanya mazungumzo yatakayowahusisha washikadau mbalimbali wa shughuli za uchaguzi ili kuzuia ghasia sawia na za mwaka 2007. Raila aidha amesema iwapo matakwa hayatashughulikiwa wataendeleza maandamano kila Jumatatu ya wiki.
So this is not something that is done in an opaque manner. We are very open and we really want to see a proper dialogue initiated so that an agreement is reached which can give this country a peaceful election next time. We really are prepared for a peaceful exercise, and we have said that we don't want to see a repeat of 20 of 2007.
Kivumbi kinatazamiwa hapo Jumatatu baada ya chama cha TNA, mojawapo ya vyama tanzu vya Jubilee, kutoa wito wa maandamano sambamba na ya CORD, ila yao ni ya kuzingatia sheria.
When we call upon our people to rise and defend, it is not to defend IEBC, it's to defend constitutionalism and the rule of law. That even if you want this government out, there's a way that it must be brought down. Even if you want that commission disbanded, there's a way provided in the very constitution.
Hata hivyo, CORD inasisitiza kuwa haijakiuka katiba kwa kufanya maandamano. Jeff Kirui, KTN Leo.